Kwanza ninamshukuru sana mkuu wa wilaya, nashukuru sana halmashauri na viongozi wote kwa kupa fursa na mimi kuangalia changamoto za miradi ya maji katika wilaya ya Monduli. Tumezungumza, kuna miradi ambayo inaendelea, kuna mkandarasi ambaye anafanya kazi mradi wa Lekindenya ambaye kazi yenyewe haifanyi vizuri, na tunategemea tarehe 13 mwezi huu tutachukua mradi huo, na mradi huo tutajenga kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Kama tulivyosema, tukimpa mkandarasi sasa mradi ule itatugharimu takriban shilingi milioni 300, lakini tukitumia wataalamu wetu wa ndani au force account tutatumia kama milioni 105. Kwa vile tumeamua kwenda sasa kwa kutumia wataalamu wa ndani ambao utatugharimu kama shilingi milioni 105. Kwa vile mradi huo tutaleta hela na utamalizika. Na kuna miradi mingine ambayo imeendelea, moja unajengwa na mamlaka ya maji ya Arusha ambao unaenda vizuri sasa hivi na tumeshaleta milioni 460, na miradi mingine yote ambayo inatekelezwa, kuna miradi kama hili hivi inatekelezwa ambayo na yenyewe tutaleta hela, tutafanya kwa force account. Tunaamini tukifanya hivyo kwa hivi, kwanza gharama ya mradi itashuka, pili muda wa utekelezaji wa mradi utakuwa muda mfupi sana. Na mwisho nimeamua kuja kutembelea eneo hili ambalo hapa tuna chanzo cha maji, tuna kisima kirefu ambacho kinazalisha lita karibuni 18,000 kwa saa. Ni maji mengi, lakini mradi huu una changamoto wa kukatwa katwa mabomba. Hili jambo sio zuri kwa sababu anaokata ni binadamu, na lazim watu wajifunze kwamba serikali hapa tumewekeza hela nyingi, karibuni bilioni 2.2. Haiwezekani pesa tulizoziwekeza hapa halafu watu wakawa wanaharibu miundombinu, sio sahihi. Naomba viongozi tuliopewa dhamana tulisimamie hili, tulisimamie hili, na wale ambao watathibitika kama anafanya mambo haya wachukuliwe hatua za kisheria. Sisi serikali tutaleta hela, tutakarabati yale maeneo ya makorongo, lakini wakati huo huo vyombo vya sheria vichukue hatua. Hatuwezi kuwa tunaikiza leo, tukiingiza hela leo na tukiwacha hivi wataendelea kukata tena, sio sahihi. Kwa hivyo naomba tu tuendelee kusimamia, tuitunze miundombinu hii kwa sababu tunatumia pesa nyingi sana, ili miundombinu hii tukitunza, wananchi wetu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Na kama kuna mkandarasi ambaye mmemzungumza hapa hajakabidhi mradi huu, mumwite akabidhi mradi huu vizuri. Hatuwezi kumwacha mkandarasi alifanya kazi tukamwachia tu hapa. Kama kuna maeneo hakuyafanya vizuri, lazima arudi afanye kazi tena. Mimi siwezi kwenda kuangalia kila pahala. Nyinyi maengineer ndio mko hapa, mmemsimamia mkandarasi, simamieni hili.